Is hope, there is hope for Africa. Hope for Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Look up, my friend. Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
Father and our God, you for this opportunity of life.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii ya maisha.
In a very special way, we want to thank you because you've given us the opportunity to be in your presence.
Kwa namna ya pekee tunataka kushukuru kwa sababu umetupatia fursa ya kuwepo katika kuwepo kwako.
At this particular juncture, we want to welcome or else invite your presence because we need your presence to go together with us.
Katika wasaa huu tunaalika kuwepo kwako kwa sababu tunahitaji uende pamoja nasi.
Again, in a very special way, we want to confess of
Kwa namna ya pekee tunaungama dhambi zetu, kwani unatuambia katika neno lako ya kwamba yeyote aungamaye dhambi zake, wewe uko tayari na uko tayari kututakasa kutoka katika udhalimu wote.
you told us in your word that whenever we confess our sins, you are willing and just to forgive us and cleanse us from all transgression. Again, in a very special way, we want to present before thee the speaker of the hour, Pastor Mark Finley.
Kwa namna ya pekee tunawasilisha mbele zako Mchungaji Mark Finley.
Our Father,
Baba yetu, tunajua ya kwamba umemtumia sana wakati uliopita na wakati huu unakwenda kumtumia tena.
you have used him in the past. Particular time, you are going to use him once again. We pray the Lord you may use him for your glory.
Tunaomba Bwana umtumie kwa ajili ya utukufu wako.
We pray the Lord you may use him that he may lift you up, that you may draw many.
Tunaomba ya kwamba umtumie kwa namna atakayo kuinua wewe juu na kuwavuta wengi kwako.
We know, believe that you have a message for us.
Tunaamini ya kwamba unao ujumbe kwa ajili yetu,
That is why we call upon thee, the Lord, you may be on our side, because Lord, when you are on our side, you are for us.
ya kwamba Bwana tunaomba kwa sababu tunajua ukiwa upande wetu wewe tutaelewa kabisa upo upande wetu.
Bless us till the end of the program. For it is in Jesus' name we pray.
Tunaomba utubariki hadi mwisho wa program hii. Tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Pastor Mark Finley, you are welcome.
Hivyo Mchungaji Mark Finley umekaribishwa.
I've been so blessed.
Kila jioni tutakuwa tukisalimu watu mbalimbali ambao wanafundisha, wanaabudu nasi na kufuatilia mafundisho haya mahali mbalimbali. Tunashukuru sana kwa ajili ya Mchungaji David Mbaga.
Just say hallelujah.
Kama umebarikiwa sema tu haleluya.
Let's greet Burundi. Now, Burundi is French speaking.
Tunasalimia Burundi ambapo tunawasalimia sasa kwa Kifransa.
They may be watching in the evening.
Bonjour.
Bonsoir.
Wanaweza kusalimu.
Let's greet Burundi. You ready to greet Burundi? Put the cameras on our audience. Let's wave and greet Burundi.
Hebu tuwasalimie Burundi.
Bonjour, bonsoir. Now, let's greet Rwanda.
Hebu kamera zinapoelekea kwa watu wanaposalimia.
Hear Rwandan language.
Kinyarwanda.
And Amakoro, Amakoro. Can you say that with me to greet Rwanda? Amakoro.
Makoro.
Now let's greet the Swahili speaker.
Hebu tusalimiane na wanaozungumza Kiswahili.
Swahili? Jambo, habari, zen.
Hamjambo, habari yenu?
Jambo, habari, zen.
Habari zenu nzuri sana.
That wasn't bad for an American speaking, right? I'm so delighted. So many.
Ninafurahi sana kwamba
Now, we'll greet Ethiopia in Amharic,
tutasalimia wa Ethiopia katika lugha ya Kiamharic, tutawasalimu pia Waarabu katika lugha yao.
Arabic, and we'll greet because we are one large.
Kila jioni tutakuwa tunasalimiana nao kwa sababu sisi ni familia moja kubwa.
You know, in these meetings,
Unajua, katika mikutano hii kwa njia ya satellite, daima ninaona miujiza ya Mungu.
miracles of God, miracles that I've seen, and bring right into our message.
Hebu nikwambie miujiza michache.
One time, preaching in the year 2000,
Wakati mmoja nilikuwa nahubiri katika mwaka 2000 pale katika Amerika ya Kaskazini.
a time when there was some snow,
Kulikuwa ni wakati kulikuwa na theluji na mvua.
icy, the satellite was coming down, but it wasn't, it was, they thought the satellite dish was going to blow over. It was on the roof of the church.
Walifikiri kwamba
Climbed up on the roof of the church.
lile sahani la matangazo lingeanguka,
Brother satellite dish all through the meeting in the rain and the ice, so could come down.
na huyu shemasi akapanda juu kushikilia
God bless that church with many souls.
lile sahani la kupokea matangazo mpaka mwisho wa somo.
Tanzania, that we had put a satellite dish in one of the bars where they sold alcohol.
Kule Tanzania tulipata taarifa
You can put the satellite dish in the bar.
ambapo walikuwa wakiuza pombe, lakini huyu mwenye baa au kilabu akakubali ya kwamba tuweke kituo chetu, na watu wakamkubali Kristo.
Down, and the whole bar in another country, which remain unnamed, a Muslim
Katika nchi moja kiongozi wa Kiislamu akaweka kituo katika msikiti na
Want our people to up the satellite dish in the Muslim mosque. Many were led to Jesus.
wengi wakaongozwa kumwona Yesu.
If you are in one of the countries
Ikiwa unaangalia katika moja ya nchi katika nchi za Afrika Mashariki, katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, tutumie taarifa, visa vyako vya yale mambo Mungu anayatenda.
in Africa, email or your story.
Tuambie watu wangapi wanafuatilia.
One site to
Tulisikia juu ya taarifa ya kituo kimoja.
1,000 people watching one.
Kituo kimoja kilikuwa na watu 1,000 wanaofuatilia pale.
Let us know
Hebu tuambie taarifa ya juu ya mambo yanayoendelea pale ambapo wanafuatilia mafundisho haya. Hebu tuombe tunapoangalia katika mtiririko huu wa Funuo Matumaini.
whole revelation thought
Baba, katika mioyo yetu nashukuru kwamba tunaweza kufungua neno lako.
we have been blessed and blessed.
Baba, tumebarikiwa asubuhi ya leo, lakini baraka za wakati uliopita hazitoshi kwa ajili ya wakati uliopo.
The blessings of the past are not sufficient. Pray power Holy Spirit.
Hivyo naomba ya kwamba utuguse kwa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu jioni ya leo katika jina la Yesu, amina.
Our topic is biggest surprise,
Somo letu jioni ya leo ni ufunuo unaonena juu ya ujio wa Yesu,
speaking about the coming back to the book of Daniel.
ambayo inatupeleka katika kitabu cha Daniel. Kwa kweli ni Yesu aliyesema kwa wafuasi wake, akinena juu ya wakati wa mwisho.
Follow said, know and understand the writings of the prophet.
Kristo akasema, mjue na kutambua maneno na maandishi ya nabii Danieli.
As we raise our
Danieli anazungumzia juu ya wakati ujao.
questions that we ask,
Moja ya maswali tunayoyapata tunapo kuza familia zetu, tunajiuliza maisha wakati ujao ukoje?
what is the hold for my children? What is the
Tumaini langu la wakati ujao likoje?
Africa?
Kwa ajili ya Afrika likoje?
Peace,
Je, kutakuwa na amani? Kutakuwa na amani, kutakuwa na usalama, kutakuwa na mafanikio ya kiuchumi, au kutakuwa na mapambano, au kutakuwa na hali ya dhiki?
will there be economic prosperity? Will there be wealth? Or will there be conflict? Will there be distress? Future hold?
Hivi wakati ujao una matumaini gani?
Long to have an understanding
Familia za Kiafrika zina shauku ya kuwa na uelewa
tomorrow will past. We all long for something better.
kwamba tunatamani kuwa na jambo lililo bora zaidi, jambo lililo bora kwa ajili ya watoto wetu, jambo lililo bora kwa ajili ya nyumba zetu na marafiki zetu.
The ancient
Katika unabii wakati uliopita katika kitabu cha Daniel, Biblia inanena juu ya ufunuo wa Mungu kwa wakati ujao.
talks about
Katika Kumbukumbu la Torati 29 aya 29, Biblia inatuambia ya kwamba mambo ya siri ni yake aliye juu, lakini yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na watoto wetu.
verse 29, things are God revealed
Mambo ya siri ni ya Mungu, lakini yale ya ambayo tunafikiri kwamba yanatuhusu, katika chumba cha mfalme wa kale miaka 2000 iliyopita, Mungu alinena.
belong to God. Things belong to us. King's bedroom, 1,000 spoke. 100 years ago, God spoke.
Kwa kweli ni miaka 2500 iliyopita kwa mfalme aliyeitwa Nebukadneza, akanena juu ya wakati ujao, akanena juu ya matumaini, na unabii huo unahusiana zaidi na Afrika kuliko ulivyowahi kuwaza.
King called Nebuchadnezzar about the hope to do with Africa. Well-known prophecy, Daniel the second chapter.
Tutaangalia unabii ambao unafahamika sana wa Danieli sura ya 2. Nataka kushirikiana nawe jioni ya leo juu ya unabii huu maalum unavyonena juu ya Afrika kwa namna ya pekee sana.
Ancient king
Kulikuwa na mfalme wa kale aitwaye Nebukadneza.
to sleep, dreamed, and he woke up and he was very perplexed.
Usiku mmoja akalala, naye akapata ndoto. Na alipoamka alikuwa na fadhaa sana. Katika Danieli sura ya 2 fungu la kwanza anasema, katika mwaka wa pili wa kumiliki wake Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika na usingizi wake ukamwacha.
As Nebuchadnezzar woke up,
Nebukadneza alipoamka hakuweza kukumbuka ndoto yake.
dream one night, you wake up in the morning,
Wangapi mmewahi kuwa na ndoto usiku ambapo ulipoamka asubuhi usingeweza kuikumbuka?
had dreams
Na wengi ni kweli tumewahi kuwa na ndoto kama hiyo ambayo tulilala na tukaota ndoto alafu tukashindwa kuikumbuka asubuhi.
called
Hivyo mfalme akaita wenye hekima wake na wale wasihiri, wachawi na Wakaldayo.
the Bible Have your Bible, take it, please.
Biblia yako inasema hivi, Danieli sura ya 2, iangalie pale katika namna mfalme anapoamka.
Second chapter.
Anakumbuka ndoto yake na anafanya nini?
Gave the command to call
Mfalme anatoa amri kuwaita waganga, wachawi, wasihiri, Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Hebu tambua makundi haya manne ambayo ni muhimu sana.
number one from Africa.
Fundisho la kwanza kutoka Afrika. Hapa anasema hawa wachawi, Biblia inatuambia hivi,
Like the witch doctors of today.
walikuwa kama vile wachawi wa leo.
Who were the magicians like?
Walikuwa kama nani? Kama wachawi wa leo. Wanafanya nini leo? Wangechukua tone la mafuta na kuiweka na kuliweka ndani ya maji, halafu wanasema huu ndio mtiririko wa mambo yajayo. Wanaweza wakachukua ini la ng'ombe na kulikata katikati na kuangalia kwamba hivi ndivyo kesho itakavyokuwa.
Tell the future. Could they do that?
Na hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya wachawi wa Babeli. Je, walingeweza kujua wakati ujao? La. Na anasema wakaangusha, wakamwangusha mfalme. Hawa hawakuweza. Hawa wasihiri wasihiri hawa walikuwa wanajaribu kuangalia kwenye anga na kujaribu kusema juu ya wakati ujao. Wanaleta ishara na wanajaribu kuwasiliana na waliokufa. Hawa wasihiri. Wakaldayo walikuwa nani? Walikuwa wasomi wa jamii ile. Na hivyo Mungu anaambia nini dunia? Mungu anaambia nini Afrika? Anasema kuna mmoja peke yake ajuaye wakati ujao, naye ni Mungu wa mbinguni. Kuna mmoja peke yake ambaye ana utatuzi wa matatizo yako, sio wachawi, waganga. Ni mmoja peke yake mwenye ufumbuzi wa matatizo yako. Sio wale wanaoweka masuala ya ubashiri katika magazeti, ni wale, sio wale wenye elimu, lakini ni kile ambacho ni Mungu yule aliyeweka ulimwengu katika mkono wake awezaye kutatua matatizo ya maisha yako. Katika Tanzania, mwanamke aliletwa katika mkutano akiwa amepooza, na hapa ndivyo alivyoupata. Alikuwa anaishi katika kijiji huyu mama, na aliamua katika nguvu ya wachawi. Aliamini katika pepo na akachukua hii uchawi na akauweka katika sinia. Akasema yeyote anayekanyaga uchawi huu atakuwa na atapooza katika mguu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, yeye shetani hawezi kukugusa. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, upo mikononi mwa Yesu Kristo, na Mungu anasema yeye akugusaye wewe agusa mboni ya jicho langu. Na huyu mama mwanamke aliamini katika nguvu ya uchawi, akatembea pole pole, anaumia anaumia kila siku maishani mwake katika miguu yake. Wakawaleta mleta kwa mchawi aliyefikirika kwamba ana nguvu zaidi. Wakamleta katika makanisa mengine ambayo hawakuweza kumponya. Walikuwa wanafuatilia mikutano yetu kwa njia ya satellite. Wakapakia katika basi kwa saa 5 mpaka wakamleta katika mahali pa mkutano. Wakawaleta katika chumba cha maombi. Tukasema, Mungu tenda muujiza katika maisha ya mwanamke huyu, kwa sababu jina lako litatukuzwa. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mfalme, Mungu mwenye enzi katika ulimwengu. Tulipokuwa tukiomba, uhai na uzima mpya ukaingia katika miguu yake, naye akapata nguvu katika nguvu ya Yesu Kristo. Nebukadneza alikuwa na ndoto.
In all the wise men,
Anawaita wenye hekima,
he says to them,
naye anawaambia mfalme, ishi milele. Waambie watumishi wako ndoto, nao watakwambia maana yake au tafsiri yake. Alikuwa mrevu mno kuliko hicho. Walimwambia katika aya ya 4 ya kwamba utuambie ndoto yake, tuambie tafsiri yake.
I can guess at it, right?
Unaweza ukakisia tu, si ndio? Unaona muujiza.
The magicians, the astrologers, the Chaldeans lie to the king.
Ndoto haikukusudiwa au muujiza pia ilikuwa sio kukusudiwa.
You can tell the interpretation. So
Hivyo muujiza uliokusudiwa ni kwamba ikiwa unaweza kutaja ile ndoto, basi unaweza kueleza tafsiri yake. Hivyo mfalme akasema kwa namna ya akili hiyo nzuri kabisa, mniambieni ndoto, nami nitajua kwamba mnaweza kuniambia hata maana ya ndoto hii.
Daniel chapter 2.
Hivyo wakatoa kauli ya kuvutia sana katika hii sura ya pili ya Daniel aya ya 4.
Let the king tell his servants the dream.
Wakamwambia aya ya 7, sema hebu mfalme atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu, najua ya kuwa mnataka kupata nafasi kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Fungu la 10 nasema, wakajibu mbele wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Na hiki hakuna mwanadamu duniani awezaye kumwambia mfalme jambo lake isipokuwa miungu. Danieli anasikia habari hii hili jambo, na anayekuja na kuja namwambia mfalme, yupo Mungu mbinguni ambaye ana hekima zoyote, ambaye anajua yote, ana uwezo wote. Mfalme, Mungu huyu anaweza kukuambia maana yake. Hivyo mfalme akampa Danieli nafasi, kwa sababu mfalme alikuwa ametishia ya kwamba ikiwa wenye hekima wasingeweza kutoa maana ya ndoto hiyo, basi wangekufa. Danieli alipoenda nyumbani alijua la kufanya. Alijua ya kwamba katika matatizo ya maisha, katika changamoto za maisha, katika hali zinazoonekana kutokuwezekana maishani, yuko Mungu mbinguni ambaye bado anajibu maombi. Je, unaamini hilo? Burundi unaamini hilo? Katika Djibouti unaamini hilo? Tanzania mnaamini hilo? Wale ambao mnafuatilia kutoka Chato, je, unaamini hilo? Wale ambao wanafuatilia kutoka kule Makedonia, je, unaamini hilo? Je, unaamini kwamba yuko Mungu mbinguni? Je, unaamini kwamba bado anajibu maombi? Je, unadhani ya kwamba aliweza tu kujibu maombi ya Daniel, lakini hawezi kujibu maombi yako? Hivyo akaomba katika Daniel 2 fungu la 32. Baada ya maombi haya Danieli anajibu na kusema, katika jambo ambalo linavutia ni hekima na nguvu au na uwezo. Mungu anatupatia uwezo wa kile ambacho, mambo mawili ambayo Mungu anadhihirisha ni yapi? Katika fungu la 23 anadhihirisha, anafungua hekima, hekima na uwezo, hekima na uwezo. Mfalme katika ndoto yake ya zamani, ndoto ile inanena kwa Afrika ikisema ya kwamba bado yuko mbinguni ajuae kesho yetu, bado yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu, bado yuko Mungu atawalaye mbinguni anayetupatia hekima na uwezo. Na Danieli anamjia mfalme katika Danieli sura ya 2 fungu la 28 anaposema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Yale yatakayokuwa lini tena? Yatakayokuwa lini? Katika siku za mwisho. Yuko Mungu mbinguni. Sio kwamba inaweza kuwa na Mungu mbinguni, sio labda yupo au inawezekana akawepo, kwamba nafikiri yupo. Yupo Mungu mbinguni afunuaye siri na aweza kumfahamisha mfalme kile kitakachotokea wakati wa usoni. Na hii ndoto inaturudisha nyuma katika miaka 2500 nyuma, na hii inaeleza juu ya kuanguka kwa ufalme. Katika ndoto hii Afrika inachukua nafasi ya muhimu sana, na nitakuonesha katika sehemu tatu jinsi ambavyo Afrika inavyoletwa katika ndoto hii miaka 2000 iliyopita, sehemu ya muhimu ambayo hii Afrika inachukua nafasi katika Danieli 2:31, Danieli anamjia mfalme. Na mfalme anasema, Danieli, Mungu amekudhihirishia ndoto. Anamwambia, mfalme, hebu sikiliza, nitakwambia ndoto. Wewe mfalme ulikuwa unatazama na sanamu kubwa sana, sanamu hii iliyokuwa kubwa sana ikisimama mbele yake na mwangaza wake mwingi sana. Ah, ndio. Mfalme anasema ndio, ndio, ndio Daniel, hiyo hiyo ndio niliyoiona, hilo ndilo nililoliona. Hebu endelea, endelea, hebu endelea kueleza. Hebu fikiria jinsi ambavyo mfalme alishangaa na kushangilia jinsi Daniel alivyokuwa akiendelea kueleza. Katika aya 32 na 33 anasema kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake mikono ya dhahabu na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake ni na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu udongo. Akamwambia kichwa kilikuwa ni dhahabu, kulikuwa na kifua cha fedha na mikono, na halafu kiuno na tumbo ilikuwa shaba, na halafu chuma miguu na nyayo. Halafu anamwambia baada ya hapo, nikaona jiwe lile lililoipiga hiyo sanamu likashuka bila kukatwa na mikono ya mtu, likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Daniel, hiyo ni sawa kabisa, ndicho nilichoota, ndicho nilichokiona. Nilishuhudia jiwe lile likisaga saga vyote vyote vyote, na halafu upepo ukapeperusha mbali madini yote, havikuonekana tena. Danieli, hiki ndicho hakika nilichokiona. Maana yake ni nini sasa Daniel? Hicho hasa ndicho nilichokiona. Huu mlima unaojaza dunia, maana yake ni nini Danieli? Hii ndiyo ndoto maana Danieli anaeleza. Daniel 2:36 anasema hii ndiyo ndoto na tutaihubiri. Na Danieli hasemi nitakueleza, na hii anasema ndiyo ndoto, lakini sisi nasi. Hao ni nani wa wengi hao? Mungu na Danieli. Unajua watu wengine wana wazo gumu sana au geni kabisa kwamba unabii ni mgumu sana kueleweka. Wanadhania kwamba unabii unaweza kufanywa kuwa mgumu sana kwa watu kuelewa. Ninampatia Mungu, ninampatia heshima ya kuweka wazi yale mambo ambayo ni ya muhimu sana. Unabii wa Biblia sio mambo ya kubashiri ya kibinadamu. Danieli anasema hii ndiyo ndoto, nasi tutakueleza tafsiri yake. Wewe ndiye kichwa cha dhahabu. Na hivyo Danieli anaangalia macho ya Nebukadneza na anamwambia, wewe Nebukadneza ndiwe kichwa cha dhahabu. Na anasema mfalme, wewe uliwakilisha ufalme huu. Katika namna hii Mungu anaweka unabii ambao unaonyesha falme ambazo zitatawala ulimwengu, na anaonyesha jinsi ambavyo anaonyesha kile kitaonekana katika Afrika. Katika njia hii yote Mungu anaonyesha dhahiri juu ya wakati ujao, akitupatia ujasiri jinsi ambavyo maisha ya usoni yatakuwa bora. Na anataja bayana kwamba alitawala kuanzia mwaka 605 kabla ya Kristo hadi 539. Unajua kuta za Babeli zilikuwa nene kiasi ambacho magari mawili ya farasi yangeweza kutembea kwa pamoja katika juu katika ukuta ule. Na walikuwa na maji yaliyotiririka katika jiji ambalo walikuwa maji yangeweza kutoa maji kwa ajili ya jiji lile mwaka wote. Ulikuwa ukiweza kutembea kuzunguka, ungeweza kuzunguka kwa kilomita 16 kuzunguka. Unaweza kulinganisha na kilomita 9.6 za Rumi au 6.4 za Athene. Hivyo Rumi ilikuwa ni jiji lenye utajiri mkubwa. Na Babeli ilikuwa na Hekalu la Marduk ambayo ilikuwa na futi 300. Alikuwa na tani 18 za dhahabu. Hilo lilikuwa ni hekalu la Marduk. Hii ilikuwa ni utawala uliotawala na kukanyaga dunia, lakini kichwa cha dhahabu kisingedumu milele. Na kwa namna hiyo inataja pia ya kwamba hii sanamu ilikuwa na kifua na mikono ya fedha, na hii inawakilisha ufalme ambao uliangusha utawala wa Babeli. Na unajua, kabla ya hapo, kabla ya kuangushwa, mfalme Belshaza alifanya karamu kubwa, na katika karamu ile muziki ulipigwa na kukawa na shangwe na chakula ambacho Daktari Chidi na Mama Ernestine anakuambia usitumie.
Finely gowned Babylonian women were embraced.
Walikuwa wamekamatwa wanawake kwa wanaume, hivyo tamaa zilikuwa zinatawala kila kitu kilichovutia macho na kufurahisha ulimi. Lakini kulikuwa na usiku wa mwisho kwa ajili ya Babeli, kwa sababu kidole cha Bwana kiliandika katika ukuta ule ya kwamba ufalme wako umepimwa na kuonekana umepungua. Ufalme wako umekabidhiwa kwa Wamedi na Waajemi. Ni ukweli ya kwamba ukuta wa Mungu unaandika katika kuta za dunia hizi leo, katika dunia ya leo. Na unajua wakati ambapo watu wanaposherehekea na kuwa na hali ya kukithiri katika karamu za hovyo, za udhalimu, za tamaa mbaya, katika hali ambapo falme zinaonekana kupungua, hivi karibuni sana uovu utajaza kikombe. Yesu atasema, wanaume na wanawake, ufalme wenu umegawanyika, naye Kristo atakuja. Inatosha, imetosha uovu, imetosha dhambi, imetosha kuteseka, imetosha ugomvi, na Yesu Kristo atarejea tena. Ipo siku ya mwisho kwa ajili ya kila mtu, kila mwanamume na mwanamke katika sayari dunia. Ipo karamu ya mwisho, usiku wa mwisho wa shangwe. Upo usiku wa mwisho kwa ajili ya kila mwanamume na mwanamke katika dunia hii. Katika anguko la Babeli, huwezi kucheza na Mungu siku zote, huwezi kucheza na dhambi siku zote. Huwezi kufikiri kwamba kuishi katika dhambi kutakuwezesha kuishi milele. Usiku wa mwisho ulikuja ambapo kila mwanamume, kila mwanamke, kila kijiji, kila jamii utakuwa na usiku wake wa mwisho. Ndiyo maana Yesu Kristo anakuita jioni ya leo. Popote ulipo, wito huu unapokujia, simama na utembee kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa sababu unapokufa hutaweza kufanya hili. Na ndiyo maana Yesu anasema, nijie mimi, njoo kwangu wewe uliyelemewa na mizigo, nami nitakupa pumziko. Yesu Kristo atakupatia amani, atakupa furaha ambayo hujapata kuiona kabla. Sasa ni nani huyu aliyeangusha Babeli? Mfalme Koreshi. Je, unafahamu kwamba Mfalme Koreshi alikuwa ametajwa miaka 450 hata kabla ya kuzaliwa kwake? Waweza ukaiona katika Isaya sura ya 45 fungu la kwanza. Isaya 45 fungu la kwanza inasema wazi, Koreshi alikuwa wala hajaandikwa. Hii ilikuwa miaka zaidi ya 680 kabla ya Kristo. Hivyo Mungu anamtaja kwamba yeye ndiye atakayekuja na kuiangusha Babeli, na anasema ya kwamba atapoteza, atahakikisha, atatiisha mataifa ndani yake, na atalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mto Frati ulikuwa ukitembea na kupita katikati ya mji wa Babeli, na huyu Koreshi akatengeneza njia ya kupoteza maji kutoka katika mto na kuupeleka katika jangwa. Wakati huo Belshaza akifanya sherehe yake, mfalme Koreshi na watu wake wakaingia chini ya ukuta
There were walls
katika sakafu ya mto iliyokuwa kavu sasa, na wakaingia ndani, wakaingia katika
along the river the city, so if anybody ever got through the first gates, they'd have to get through the second.
ili waingie katika jiji.
There was the drunken feast.
Lakini hapa kulikuwa na sherehe ya ulevi,
Gates were left open.
na hii milango na malango yakawa wazi, na Babeli ilianguka katika usiku mmoja.
Fell then Medo-Persia.
Hivyo Babeli kwanza, halafu Wamedi na Waajemi.
What does the Bible Daniel chapter 2.
Halafu Biblia inasemaje katika Danieli sura ya 2 aya ya 30?
Which shall rule over
Anasema aya 39, anasema ufalme mwingine ukaja.
months ago,
Miezi michache iliyopita
led a tour to Greece,
niliongoza timu ya viongozi wetu kule Ugiriki, na tukaona jambo lililopendeza katika safari hii, na tukaona vile vitu ambavyo au silaha zilizovaliwa na mfalme Alexander Mkuu wakati wa Wayunani.
the Greek soldiers that the bronze armor
Nikuulize swali, Biblia ilijuaje miaka ya mamia kabla ya kwamba kiongozi wa Wayunani atakuwa na utawala, atakuwa na vifaa vya fedha ambavyo na vifaa vya silaha vya fedha miaka mamia kabla? Ni kwa sababu yuko Mungu.
predicted a fourth
Na kisha Mungu alitabiri katika Danieli 2:40, anatabiri tena juu jinsi ambavyo ufalme unaofuata, ufalme wa nne unaokuwa na nguvu mfano wa chuma.
shall be strong.
Ufalme wa Rumi uliangusha ufalme wa Kiyunani.
Now, Gibbon was not
Gibbon hakuwa Mkristo, lakini aliona.
prophecies
Gibbon aliona katika unabii wa Danieli utimilifu wa historia, na hiki aliandika Gibbon.
fulfillment of gold,
Alisema taswira za dhahabu, fedha na shaba vilionekana kwamba vilikuwa katika falme ambazo ziliangushwa na ufalme wenye nguvu wa Kirumi ambao ulikuwa wa chuma. Hapa ni historia inayoandikwa na mtu ambaye sio Mkristo, lakini anaandika kitu ambacho kama vile Biblia ilivyotabiri. Hapa ndiyo tunaona Warumi inatawala kuanzia 168 kabla ya Kristo hadi 476 baada ya Kristo, na hii ilikuwa ikiwakilishwa na miguu ya chuma. Ilikuwa inaenda kutoka sehemu ile ya Ulaya yote mpaka Mashariki ya Kati hadi katika sehemu ya kaskazini mwa Afrika. Hivyo utawala wa Kirumi haukuwa tu sehemu ya Ulaya. Mamlaka hii na askari hawa wa Kirumi waliingia mpaka Misri, taifa la Afrika, wakaja mpaka Libya katika sehemu ya Afrika Kaskazini. Na hivyo utawala huu wa Kirumi ulihusisha pia sehemu ya Afrika, na hivyo na ilikuwa ikiashiria kwamba katika kushinda kwake sehemu ya Ulaya ilikuwa inashinda pia sehemu ya Afrika na Afrika yote. Na hivyo tunaona jinsi ambavyo Afrika ilikuwa sehemu ya unabii. Na katika wakati wa utawala wa Rumi, Kristo alizaliwa. Na unakumbuka Herode alitoa tamko ya kwamba watoto wote chini ya miaka 2 katika Bethlehemu wauawe. Mungu alipotaka kufanya mahali pa kumhifadhi mtoto, Mungu alituma wazazi wa Yesu wapi? Mungu alimtuma wapi Yesu?
Joseph to protect
Kwa kupitia kwa wazazi wake ili mwanaye alindwe. Ni Afrika, ni Afrika.
African hearts.
Kuna kitu Mungu anajivunia juu ya mioyo ya Waafrika.
The divine Son of God,
Huyu mwana wa Mungu katika siku za mwanzo alipozaliwa kama mtoto,
entire world has a debt to Africa.
dunia yote inadaiwa, ina deni na Afrika. Yusufu na Mariamu wakaja Misri, walikuwa wanamjua mtu yeyote?
Africans that took them in
Lazima kulikuwa na Waafrika wema ambao waliwakaribisha.
to stay here in Africa and Egypt, we don't know.
Hatujui kwamba walikaa muda mrefu kiasi gani, lakini alikaa muda mrefu kiasi cha kutosha Herode kufa na mpaka haikafika wakati wa kusafiri tena na kwenda Nazareti. Unabii huu unazungumzia juu ya Rumi ambayo ilitawala ulimwengu na Afrika ikiwa sehemu yake. Na wakati huo Afrika ikawa sehemu ya kulinda Masihi wa ulimwengu. Mtu aseme amina. Unabii unaendelea katika siku za Rumi. Ilikuwa ni Yesu ndio wakati Yesu alipowambwa katika msalaba, na ndio wakati misumari ilipopigiliwa katika mikono yake wakati wa utawala wa Rumi, na ndio wakati ambapo walimning'iniza katika msalaba. Ni askari wa Kirumi waliolinda kaburi na wakaweka muhuri. Lakini haleluya, huwezi kutunza mwana wa Mungu ndani ya kaburi. Yesu Bwana Mungu alipoita, malaika akasema Baba anakuita, alitoka. Babeli, Wamedi na Wajemi, Uyunani, Rumi, akatoka katika wafu Yesu Kristo katika wakati wa utawala wa Kirumi, ambaye katika sehemu yote ya Asia mpaka Ulaya ile na mpaka Afrika. Na wakati huo kusudio la Kaisari lilikuwa kuishinda Afrika. Lakini hebu angalia tu tena. Anasema anapoona sasa mchanganyiko, na akiona mchanganyiko ambapo katika Danieli 2:41 anasema ufalme utagawanyika, nusu chuma, nusu udongo. Na anapofanikiwa katika kuishinda Ulaya na Asia, kuteka mataifa ya Kiafrika, Biblia inasema kwamba vidole, nyayo za miguu hii ikawa ni chuma na udongo. Hebu angalia, dhahabu ya thamani kuliko madini yote, halafu fedha, halafu shaba, halafu chuma. Chuma ni ufalme unaotawala kwa muda mrefu sana, kuanzia kutoka 168 kabla ya Kristo hadi mpaka 476 baada ya Kristo. Lakini nataka uone hivi ya kwamba jamii
Clay feet and iron.
yetu yote imekaa katika nyayo zenye mchanganyiko wa udongo na chuma. Na katika kipindi hiki watajaribu kuunganisha falme tena, watajaribu kuunganisha Ulaya tena, na hivyo hawa wa Anglo-Saxon wakaja wakagawanya Ulaya, na wakuweza Wahansu wana wakaja, Wabagandia wakaja, Wavandali na wakaja wakakumba Afrika ya magharibi, ya kaskazini yote. Na Biblia inasema ya kwamba wasingeweza tena kuwa na ufalme mmoja, umoja kwa ajili ya dunia yote, haitatokea tena. Hebu angalia Danieli 2:43 anaposema hivi: na kama ilivyokuwa kwamba wamechanganyika na watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana. Watajaribu kuchanganya mbegu za wanadamu. Je, unafikiri kuchanganya mbegu za wanadamu kulimaanisha nini? Ni kuoana. Unapoona wafalme wa Ulaya wakioana na malkia wa mataifa mengine, wakijaribu katika mchakato huo wa ndoa wa kuoana ili kutawala Ulaya na Asia, kutawala Afrika. Kwa mfano, unapomchukua Napoleon Bonaparte yule Mfaransa, anamtaliki Josephine na anamuoa yule Louis wa Austria, kwa sababu anaunganisha, anataka kuunganisha jamii ya Kinapoleon na jamii ya Austria. Lakini Biblia inasema katika Danieli 2:43 anasema watajaribu kuunganisha, kuchangamana na mbegu zile, lakini hawataweza kushikamana. Unaweza kuchukua Charlemagne, alitaka kuunganisha Ulaya yote, lakini alishindwa. Unamchukua Napoleon, kitu gani anataka kufanya? Anataka kuishinda Asia. Lengo la Napoleon lilikuwa kuishinda na kuichukua Napoleon na kuifanya kuwa moja. Kutakuwa lengo lake lilikuwa hiyo Ulaya moja yenye fedha moja yenye lugha moja na serikali moja katika Ulaya yote na dunia yote. Napoleon aliposhindwa katika pambano la Waterloo, alisema, Mungu mwenye enzi ni mkuu sana kwangu. Hebu fikiria juu ya unabii huu katika uhusiano wake na Afrika. Je, kulikuwa na mamlaka ya kikoloni yaliyokuja Afrika? Je, kulikuwa na utawala mmoja peke yake? Je, Wafaransa walikuja na kuchukua sehemu za Afrika? Wa Uingereza je, walikuja? Je, wa Ulaya walijaribu kuichukua Afrika? Lakini je, Afrika iliwahi kuunganishwa na moja ya mamlaka hizo? Hivyo tunaweza kuelewa na kuamini ya kwamba unabii wa Danieli 2 ya kwamba Afrika haiwezi kuunganishwa na mamlaka za kikoloni. Afrika itapata uhuru wake, Ukristo utaenea na kwa nguvu, mahubiri ya nguvu yatafanyika. Lakini Danieli 2 inasema kwamba zile nyayo za zile sanamu hayatagusa tu Ulaya. Inasema watajaribu kujichanganya, lakini kamwe hawatasikia, hawataweza kuungamana, kushikamana. Kuanzia 800, 351 mpaka 476 kuna ni wakati ambapo kuanzia wakati ule na kuendelea, viongozi wale ambao wangekuwa viongozi wangejaribu kuiunganisha Ulaya, wanajaribu kuleta moja, lakini yupo kiongozi mmoja peke yake awezaye kuunganisha dunia, naye ni Yesu Kristo Bwana wetu. Ni Bwana mmoja peke yake awezaye kuleta furaha na amani na uhuru kutoka katika maradhi, na kwa namna hiyo ni Yesu Kristo mwenyewe Bwana. Siku moja, siku moja dunia hii itavunjika vipande vipande. Babeli imeanguka, Wamedi na Wajemi wameanguka, Yunani imeanguka, Rumi imeanguka, Ulaya iliyogawanyika imegawanyika, imekwenda. Danieli anasema Mfalme Nebukadneza miaka 2500 iliyopita, unabii huu umekuwa ukitokea kama kabisa nakili halali na nakala halali ya kweli. Danieli 2:54 anasema 2:44 anasema siku zile sema jiwe likakatwa bila mkono wa mtu, jiwe lililochongwa. Je, walitengeneza mikono ya mtu ilitengeneza ufalme fulani, lakini mkono bila jiwe bila mkono wa mtu. Nguvu isiyo ya kawaida, tukio lisilo la kawaida. Yesu mwamba wa milele asema alitazama na jiwe ambalo halikuchongwa na mikono ya mtu likagonga miguu na akaivunja vunja, na Mungu wa mbinguni atainua ufalme. Katika aya 34 anasema atainua ufalme ambao hautaangamizwa tena. Falme za dunia zinapita, zote zinaangamizwa, lakini Mungu atasimamisha ufalme ambao kamwe kamwe hautaangamizwa. Itavunja katika vipande vipande na kuharibu hizi falme. Katika Danieli 2:44 na 45 anasema na itasimama milele, ufalme huu utasimama milele, kamwe hautapotea, hautayeyuka kama chembe chembe za vumbi. Je, tunaishi katika wakati wa dhahabu? Je, tunaishi wakati wa Wamedi na Wajemi? Mnasemaje? Unasemaje Ethiopia? Mnasemaje Burundi? Unasemaje Kenya? Unasemaje Dar es Salaam? Unasemaje Mwanza? Je, tunaishi wakati wa Uyunani? Unasemaje Moshi? Je, unaishi katika kipindi cha miguu ya chuma? Je, tunaishi katika miguu iliyochanganyika udongo na chuma? Ndiyo, vivyo ndivyo tulivyo mara kabla ya kuja kwa Kristo. Na habari njema iko hapa. Ufunuo 11 fungu la 15. Ufunuo 11:15 anasema wazi ya kwamba ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu wa Yesu Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Siku moja Yesu atakuja. Siku moja Falme za dunia hii zitaenda na kutoweka. Yesu atarudi. Muda si mrefu uliopita kulikuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe hapa Afrika, katika nchi ya Liberia.
Civil war During that civil war,
Wakati wa vita ile ya wenyewe kwa wenyewe, maelfu walikufa,
bodies
miili ikalala katika mitaa.
And there was a small seminary
Na kulikuwa na seminari ndogo ambayo ilikuwa ikifunza wanafunzi wa kitheolojia.
theological students
Na moja katika moja ya madarasa,
about the second coming of
mmoja wa wale wakufunzi au maprofesa alikuwa anafundisha juu ya kuja kwa Kristo mara ya pili.
faculty at that small school had been killed.
Na ilikuwa ni wakati ambapo hata mmoja wa wale maprofesa walikuwa wameuawa, ndugu dhidi ya ndugu, damu kumwagika katika mitaa, na ilikuwa ni uasi na vurugu katika jamii. Na huyu mchungaji akasema, akanukuu Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akiwa na sauti ya malaika mkuu na tarumbeta ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watainuka, watafufuka kwanza. Na sisi ambao tutasalia tukiwa hai tutanyanyuliwa, tutafufuka na tutampokea Bwana pamoja nao hewani. Akawa analieleza hilo. Siku moja hivi vita vitakoma, utakuwa umepoteza ndugu, kaka, dada, mama, baba, lakini siku moja Yesu atakuja na atamuita mpendwa wako kutoka katika lile kaburi, na wale yule mpenzi atainuka, na utamwona kaka yako, dada yako, utamwona baba yako tena, utamwona mama, na tutachukuliwa na sisi sote tutakuwa pamoja na Bwana. Na yeye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akiwa na sauti kuu. Mmoja wa wanafunzi akanyosha mkono akasema, mchungaji, nina swali. Mchungaji, nina swali kwako, nakuuliza. Swali ni nini?
Is Jesus going to say when he shouts?
Yesu atasema nini atakapokuwa anapiga kelele?
Descend from heaven with a what, everybody?
Biblia inasema atakuja kwa sauti kubwa.
Louder than you. What? Let me hear you say.
Hebu niwasikilize, mnasemaje? Sauti ya malaika mkuu anasema atakuja na nini? Na sauti ya malaika mkuu.
Student raised his hand.
Na akamuuliza mchungaji, anapopiga hiyo kelele, hiyo sauti?
What is he going to say when he shouts? I never had anybody ask me that question before.
Mchungaji akasema hakuna mtu ambaye amewahi kuniuliza swali hilo kabla.
And then the student raised his hand.
Na halafu mwanafunzi mmoja akanyosha mkono akasema, najua atakachokisema.
He's going to shout, enough.
Atasema imetosha, imetosha kumwagwa kwa damu, inatosha vita, inatosha maumivu, inatosha udhalimu, inatosha
Begging on the street
inatosha ufukara na umaskini. Inajua Bwana atapiga kelele gani. Inatosha maumivu, inatosha machozi. Ninajua pastor atasemaje? Atasema imetosha. Atakapopiga kelele atasema dhambi na maumivu havitaendelea, vinakoma. Umaskini hauna koma, na kama ambavyo udhalimu unakoma, hakutakuwa tena watoto wenye njaa, watoto ambao wanauawa katika mashimo ya uchimbaji, wanaopasua watoto.
I know one thing.
Ninajua kitu kimoja.
I know this world is not my home.
Najua hapa sio nyumbani.
I know when I travel, preaching in Rwanda,
Ninajua ninaposafiri. Ninakumbuka nikihubiri pale Rwanda,
left the auditorium,
na nikawa nimeacha ukumbi,
25 orphan boys around
na kulikuwa na vijana kama 25, na nikaketi nao.
on the ground with these
Nilipoketi akasema kijana mmoja, je, unaweza kunichukua ni kunipeleka nyumbani?
The other orphan boys said, take me home, take me home. I wish I could have taken them all.
Na akasema nibebe, nichukua. Nikaangalia juu, nikawaambia wadogo wale watoto,
There is a Jesus.
yupo Yesu
One day the Lord will descend from heaven with a shout.
ambaye siku moja atatoa sauti, sauti ya malaika mkuu, na waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza.
Will rise
Imetosha maumivu ambayo umeyapitia, Angalia juu, dumuni kuangalia juu, kwa sababu Yesu atakuja tena siku moja. Unabii umetimia, Babeli imeanguka, Wamedi na Wajemi imeanguka, Uyunani imeanguka, unabii uliotimia. Rumi imeanguka, unabii uliotimia. Na mataifa yamegawanyika, ni unabii uliotimia. Yesu siku moja, siku moja Yesu atakuja. Maisha, siku za kesho, wakati ujao ni wa hakika, ni bora kuliko wakati wote uliopita. Sitaki kukosa nafasi ya wakati huo. Kama unataka kumsikia Yesu siku moja akisema, imetosha, imetosha maumivu yaliyopatikana kwa watoto wangu. Kama unataka kusema hivyo, unakuwa tayari kwa ajili ya Yesu, simama nami. Huu ni wito maalum kwa ajili ya familia. Usiku wa leo, kama uko mke mwanamke hapa peke yako, au una mwanamume ambaye hajawahi kumkubali Yesu Kristo, nataka utembee. Mlete mme wako. Kama uko hapa na mme wako hayupo hapa, nataka tu utembee uje. Leo tutakachofanya jioni ya leo ni kuomba ya kwamba mikutano hii inapoendelea, kwamba Mungu atawaleta waume na wanawake wasiomjua Kristo katika mikutano hii na maisha yao yatabadilika. Tutakachofanya leo ni kufanya hivi. Kama una mwana au binti ambaye alitanga mbali na unataka wamjie Kristo, unataka kumwombea unapokuja usiku wa leo. Kama umekuja na rafiki kwenye mkutano ambaye unatamani uende mbinguni pamoja naye, popote ulipo, popote ulipo katika mikutano usiku wa leo, kwaya zinapokuja kuimba, sikiliza wito wangu kwa umakini kabisa. Kama usiku wa leo kuna mtu au mpenzi rafiki ambaye unataka amjie Kristo, aokolewe milele katika ufalme wake, na unataka umkaribishe katika mikutano hii, na unataka amjie Yesu na kukaribisha uje. Kundi lingine lile ambalo limesita tu, limekuwa likisita kubatizwa. Kama vile ambavyo kulikuwa na usiku wa mwisho kwa ajili ya Babeli, kutakuwa na usiku wa mwisho kwa ajili yako. Usiku wa leo ni usiku wako. Wakati uliopita ni kumbukumbu tu. Wakati ujao ni ndoto. Lakini usiku wa leo ndio wako. Muda huu ndio mwafaka kwa ajili yako. Nataka uje. Umekuwa ukisita, nataka uje. Kama umetanga mbali, unataka kubatizwa tena, popote pale, hebu njoo mbele katika kiambaza hicho. Hebu wale ambao ni wenye wapenzi na rafiki zao, ndugu zao, unaweza kuwa ni mshiriki mwaminifu, lakini unakuja kwa niaba yao kuomba kwa ajili yao, kwa niaba yao. Wale ambao hawajabatizwa mtakuja. Wale ambao wanataka kubatizwa tena mnaweza kuja, mnaweza kuja. Lakini hapa wapo pia wale ambao wanaleta rafiki na wanataka wamkubali Yesu kikamilifu. Unaweza kuja nao. Nataka kuwaombea. Nataka ufanye wito huo kwa Kiswahili ili tupate kujua kwa hakika ya kwamba kila mmoja anaelewa wito huu. Roho wa Mtakatifu atashuka usiku wa leo. Usiku wa leo ni wa uamuzi kwa kila mmoja. Roho wa Mungu atagusa maisha ya mtu fulani. Mchungaji Ruguri, asante kwa kuleta.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jioni ya leo tena
Jioni ya leo tunapofanya wito huu, Mungu ameita, Bwana ameita.
mtumishi wa Mungu
Mtumishi wa Mungu amenena,
amelia machozi ya upendo.
ametoa machozi ya upendo.
Naomba ya kwamba wale wote ambao wamesikia sauti ya Bwana waweze kupokea mwito huu.
Anaomba wale wote ambao wamesikia sauti ya Bwana wapokee wito huu.
Asanteni sana, tunaona na wale wameanza kuja, nasema Bwana wetu Yesu asifiwe sana kwa sababu ya maisha yao.
Naona wakija wameanza kutembea, wanakuja, na tunamshukuru Bwana, tunamsifu Bwana kwa ajili ya maisha yao.
Ameita wale watu ambao wamekuwa hapa, tazama, wanapenda kuona wakiwa miongoni mwa wale watakaobatizwa.
Ameita watu ambao wamekuwa hapa katika namna ambayo wanatazama wakipenda kuona miongoni mwa wale watakaobatizwa,
Jioni, wale ambao wanasikia sauti ya Bwana, unaweza ukawa na marafiki ambao ungependa
wanaosikia sauti ya Bwana katika mazingira yoyote yale.
Unaweza ukawa na rafiki ambaye ungependa
wamuone Yesu katika kurudi kwake mara ya pili. Ndio tunaomba ya kwamba wasindikizwe, wajitoe maisha yao kwa Yesu. Tumeona vile Mfalme Nebukadneza alionyeshwa njozi ya ajabu, njozi ambayo ilionyesha ya kwamba kuna wakati unakuja na jiwe ambalo alikukatwa na mkono wa mwanadamu litatoka juu mlimani, litatoka juu mlimani. Lile jiwe ni ufalme wa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hivyo ikiwa unasikia sauti hii, sauti hii ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya marafiki zako. Unaweza ukawa na watoto wako ambao waliteleza njia na wakatoka kwenye upendo wa Yesu, au wamefuata njia ya upotovu, na unaomba ya kwamba wale watoto nao waweze kupokelewa katika neema hii. Karibu sana, karibu sana.
wamjie Kristo, wapate neema ya Yesu,
Wale watoto walete kwa Yesu, wasindikizwe kwa Yesu.
wasindikize kwa Yesu.
Inawezekana maisha yako yalikuwa sawa sawa wakati fulani, lakini sasa hivi yalichukuliwa kando na yule mwovu. Shetani alifanya ukateleza, na sasa hivi unataka kujitoa na wewe urudi katika zizi la uzima wa milele.
Maisha yako sasa, unataka kumpatia Yesu maisha yako, unataka kumpatia uzima wa milele.
Kwa hivyo mpendwa, ndiyo sauti ambayo imekufikia wakati huu, uweze kuja ukampokee Bwana.
Hivyo rafiki, hiyo ni sauti ambayo nakufikia sasa. Uje kwa Yesu, umpatie Bwana maisha.
Hawezi akasahau mhubiri wetu, anaelewa shinda ambazo ziko katika ulimwengu huu, zimekumba watu wote ambao tunaishi katika ulimwengu, na huu ni wakati wa wewe kujitoa maisha yako.
Anaelewa shida ambazo zipo katika ulimwengu huu, zimekumba watu wote ambao tunaishi katika ulimwengu huu. Wakati wako kujitoa maisha yako.
Familia, kama kuna familia ambazo zimeanza kwenda kando katika maisha yake yale yanayofaa katika maisha ya familia moja au nyingine, tafadhali familia zinazotaka kurudia imani yao katika familia yao na kupata ule wokovu, ni dakika zao nao kujitolea.
Ikiwa kuna familia ambazo zimetoka nje katika maisha na mtindo wa maisha ya familia, tunakusihi kwa namna ya pekee, familia zinazotaka kuirudia imani katika maisha na mwenendo wa awali, upendo wa Yesu wa kwanza.
Na tunaposema haya mambo, sio wale tu hapa Nairobi, lakini hata kama uko Kongo, uko Tanzania, uko Uganda na unafuata sauti hii ya lugha ya Kiswahili, tunaomba na wewe upate hiyo nafasi ujitolee kwa Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yako.
Na sio wale tu walioko hapa Nairobi, lakini hata upo katika sehemu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, upo Hedaru, upo Makanya, uko Same, uko Morogoro, upo Misufini, upo Morogoro katika maeneo na viunga vyake, upo Mtwara, upo Mbeya, upo Mwanza, upo Musoma, uko Bunda, uko Bunda.
Wakati huu tunaomba uweze kusimama, miguu yako itembee, uje katika upendo wa Yesu na Yesu atakupokea.
Unatambua kwamba moyo wako unamhitaji Kristo.
Hakuna haja ya kukataa ujumbe kama huu, kwa sababu huu ni ujumbe wa unabii ambao unaonyesha wazi ya kwamba nyakati hizi ni nyakati za mwisho.
Inawezekana huu ukawa ni usiku wako wa mwisho. Inawezekana ikawa jioni yako ya mwisho, kama ulivyokuwa usiku wa mwisho wa Belshaza na ufalme wa Babeli.
Tumeona unabii ambapo jiwe linakuja mpaka pale miguuni.
Tumeishuhudia hivi jinsi ambavyo hatimaye jiwe lile kubwa lisilokatwa kwa mikono ya mtu litakavyoshuka.
Unabii wa miguu pale ni nyakati zetu hizi, maana tulitoka juu na mfano wa dhahabu tukateremuka mpaka chini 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 mpaka tukafikia unabii wa miguu pale mataifa hayatashikana. Kwa hivyo ni wakati wa siku za mwisho. Mungu akurehemu unapopokea ombi hili, uweze kumpokea Yesu katika maisha yako.
Amen. We're going to pray. Remember what we're praying for. Some of you have come to follow Jesus in baptism.
Baadhi yenu mnataka kumfuata Yesu kwa ubatizo.
Because you want us to pray for a husband.
Unataka kumwombea mumeo, mkeo, mwanao, mtoto wako.
Some of you have come because you want us to pray
Mmekuja wengine, mmekuja kwa sababu mnataka kuombea marafiki.
via satellite.
Unapoangalia kwa njia ya satellite, maelfu mmekuja katika Afrika,
Thousands who've come praying tonight for husbands.
mnaombea wanaume na wanawake
They're not here, we'll invite them tomorrow night.
ambao wanaweza wakawa hawapo leo, lakini unatamani waje na watakuja kesho. Mnaombea mwana, mtoto wa kiume au wa kike ambao unataka warudi nyumbani. Rafiki zako unatamani wabatizwe.
Wonderful baptism.
Tutakuwa na ubatizo wa pekee katika sehemu mbalimbali za Afrika, maelfu watakapobatizwa. Kumbuka ya kwamba Yesu akija atasema imetosha, imetosha mateso.
Joy.
Yesu akija kutakuwa na furaha, shangwe. Sitaki kuikosa siku ile. Hebu tuombe.
Oh, my Father,
Baba yangu,
all across the great continent of Africa,
umefanya kazi katika bara lote la Afrika na mioyo imeguswa.
all across this great continent,
Kristo katika pambano hili,
the Spirit of God has been poured out.
Roho wa Mungu amemiminwa, wanaume na wanawake ameahidi.
Have come. Some have come to pray for their husbands,
Wengine wamekuja kuombea waume zao,
for every husband.
amwombea kila mmoja
Not yet made a decision.
ambaye hajafanya uamuzi kwa ajili ya Kristo.
That man
Ninaomba kwamba huyu mtu apate ujasiri wa kusimama na kutembea kumfuata Yesu.
step out to follow Jesus. I pray for every wife
Ninamwombea kila mwanamke
to be faithful and loving toward her husband.
awe mwaminifu na mwenye kuheshimu mume wake na kumvuta. Naombea wanawake ambao hawajaamua kumfuata Yesu wapatie ujasiri.
Bless these dear women.
Wabariki hawa wanawake, wafanye uamuzi wa milele sasa. Naombea watoto.
Our families saved in your kingdom.
Bwana, tunaomba watoto na familia ziokolewe kuingia katika ufalme wako. Hebu tunaomba ya kwamba watu wafanye uamuzi kwa ajili ya umilele, na waombea hawa wote. Baba,
For those who've come forward tonight,
kwa ajili ya wale ambao kwa ujasiri wametembea na kuja mbele jioni ya leo, washike mikono.
help them to know
Hebu zuia nguvu za adui, wasaidie wajue ya kwamba Yesu, katika Yesu wako salama.
their sins
Katika Yesu dhambi zao zinasamehewa. Katika Yesu hakuna hukumu. Katika Yesu upo uwezo. Wasaidie hivi karibuni watembee na kuingia katika maji.
soon. The water we pray thee.
Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Let me tell you about tomorrow's meeting.
Hebu nikwambie juu ya mikutano ya kesho.
Tomorrow's meeting, I'm going to talk about the signs,
Nitaongea juu ya dalili za kuja kwa Kristo, dalili ambazo ziko leo ambazo hazikuwepo miaka 25 iliyopita.
present today, present 5 signs Christ is predicting of this generation.
Dalili kwamba Kristo anatabiri juu ya kizazi hiki, juu ya wakati wetu. Mnaweza mkaketi.